Niko tayari kupakwa mnyonyo, lakini sitoi hata 100. Aise, Shemtoi, umemsikia jamaa yako? Kasema yuko tayari kupakwa futa la mnyonyo lakini hawezi kutoa hata senti 5. Kwa hiyo tunafanyeje?
Apakazwe hilo futa, hata kama tutakuwa tumekosa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Tageti zetu zimekufa, lakini tumemdhalilisha. Apakazwe.
Aise, mjomba Nchumali, tunakupa nafasi ya mwisho ya kuamua. Fanya maamuzi yaliyo sahihi ambayo baadaye hutakuja kujutia kwenye maisha yako. Je, tunamalizana financial utupe hela tuondoke ama tukupake futa la mnyonyo? Mmeishiwa maarifa. Mnataka nifanye maamuzi gani kijana, eh? Nishawaambia vijana wangu kwamba mimi niko tayari kupakwa spako. Kama ni futa la mnyonyo nipakeni, lakini sitoi hata senti gwala.
Halo, Rashidi Ngumijiwe.
Yere.
Hivi kwa nini tunahangaika kumbembeleza huyu mzee wakati yeye ndo tumemfumania na mke wangu, halafu bado tunambembeleza bembeleza tena kama demu wetu? Sikiliza, kama anataka kupakwa spako hamna noma, mimi niandae futa hapa la mnyonyo tumpakaze, alafu tunamrekodi, tunapata video zetu 2 au 3, tunaenda kuziuza huko Telegram, kwenye magrupu ya WhatsApp, tutapiga hela vile vile tu.
Ehe, hapo kwenye kurekodi hiyo idea nzuri sana. Tutaenda kuuza hizo video kwenye magrupu huko, tutapata hela.
Kwa sababu unajua nini Rashidi, nimepiga mahesabu yangu hapa ya haraka haraka, kama tukapata video moja hapa nzuri kali yenye high quality, alafu tukaenda kuiuza kwenye group la WhatsApp, kwenye Telegram labda kwa shilingi 5,000 tu, tukapata wateja 10,000, hatujatoboa maisha hapo?
Tumetoboa.
Na video hizo zinapendwa sana, watu wanazipenda kwa sababu ukiandika pale kichwa cha habari kwamba mjomba Nchumali akipakwa spako futa la mnyonyo mchana kweupe, watu kibao wanakuja kuangalia.
Ehe, we dogo una akili sana we mwanangu wewe. We una akili hiyo, tutapiga pesa tena nyingi tu. Tutapiga hela kibao kwa sababu watu wanapenda hizi connection.
Sana, watu wanapenda sana ma connection kama sasa watu maarufu kidogo, kwa sababu ni maarufu kidogo eti.
Anajulikana
Watu uwe kidogo wanamjua jua huyu. Kwa hiyo tukimtarajia pale kichwa cha habari kwamba mjomba Nchumali akikamuliwa futa la mnyonyo na vijana wawili shupavu mchana kweupe live bila chenga, watu
Watu kibao ndugu yangu, kibao.
Wanajijaza kwenye group. Kwa hiyo mjomba Nchumali hautii neno wewe, umekaa kimya kabisa. Ina maana uko tayari wenzako wakurekodi waende wakauze video zako kwenye magrupu kweli? Si utazalilika wewe milele wewe. Alafu sasa utujibu ili tuanze kazi. Uko tayari?
We kabwanga, we ushindwe wewe. Ushinzi nini? Utu wangu una thamani sana. Mimi sio kwenda kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama hamwezi kufanya silisili hapa, basi huu mchezo umeisha. Mimi siwezi kurekodiwa. Kama mnanipaka spako hivi hivi live live hapa haraka haraka bila kurekodiana. Bila kurekodiwa mzee sio, kwa sababu hapo tutakuwa tujafanya kitu. Tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa fundisho kwa watu wengine kwamba mke wa mtu ni sumu. Kama wamekubali kupakwa spako, basi tutakupaka spako lakini tunakurekodi.
Sitaki.
Sasa kama hutaki, basi ni bora utupe hela ili tumalizane huu mchezo financially. Sitaki. Tena mshindwe nyie. Maumbile yangu nayapenda na najipenda pia, bado na future yangu nyingi. Ikunga. Sitaki, niko radhi kutoa fedha kiasi chochote cha fedha mnachotaka, lakini kupakwa spako na kurekodiwa sitaki.
Lakini ni zoezi la dakika 10 tu au 20 mzee. Si eti Rashidi?
Mimi sitaki.
Sasa kama hutaki mzee, basi tupe hela tuondoke.
Mimi niko tayari kutoa fedha bwana. Ila kupakwa futa la mnyonyo, subutu. Niko tayari kutoa fedha. Semeni mnataka kiasi gani cha fedha niwape mnyage manda. Oya, Shemtoi, mtajie dau haraka mzee tumalizane bana. Mimi nimechoka, nataka nikatulie bana.
Mzee, kulingana na fumaniji hii inavyoniumiza moyoni, maana nimeumia sana kwa sababu sikuamini mzee mwenyewe huenda una UTI umemwambukiza mke wangu. Sasa kama umemwambukiza UTI huyu, maana yake ni kwamba na mimi nitaambukizwa UTI. Sasa ili niwe na amani ya moyo, hata nikiumwa niende nikatibiwe hata India nikitaka, mahali popote pale nitakapotaka kwenda kutibiwa, niwe na uwezo wa kuafodi. Mimi nahitaji bilioni 1.5.
Uuui! Haya jamani, tuendelee kutap tap, tap tap share live, tap tap share live. Kama upo tu kwenye live yangu unanitizama unatoa macho, ni heri uondoke uende kwenye live nyingine. Hii live sio ya kutolea na macho. Tap tap share live, kama uko na gift nitumie. Huyu anaitwa, anasema mimi naitwa Obure kutoka Kenya.
Mimi ni Mjaluo, naomba nione kitumbo cha Bosi Devi. Kwa Bosi Devi nishaondoka kule jamani, niko nyumbani huku.
Mme wangu, pole na kazi.
Kazi hichi kibarua kishaota nyasi huko mke wangu. Nimefukuzwa mchana kweupe tena mbele ya followers wangu huku akitaptapu. Bosi Devi kasema mie sina tija, promotion zangu hazina faida kwenye kampuni yake, kazi bure, watu hutukana kwenye live, kwenye comment, kanifukuza. Hatuna kazi hivyo tena mke wangu, ndio maana nimerudi mapema leo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapo umerudi tu na vinyanyamshenzi, hata hela ya kununulia mboga hamna, si ndio?
Sasa mke wangu, kazi nimefukuzwa, nani atanipa hiyo pesa? Mshahara sijapewa. Yule bwana akasema hanipi hata mia, kwa sababu hii taputapu naifanya humu, watu wangu wa live hawana faida katika kampuni yake, hajanilipa hata senti. Sasa hizo dagaa mie nazifyokola wapi? Natoa wapi pesa ya kununulia mboga?
Ndio maana mimi nakwambia hayo mataputapu yako hayana faida. Ni heri ufanye shughuli nyingine tu, fanya kazi nyingine, vibarua vingine. Hiyo kazi achana nayo, kwanza inakudhalilisha. Si umedhalilika hapo? Halafu ulivyokuwa huna akili, unafukuzwa kazi na bado umeng'ang'ania tu live, kila mtu ajue kwamba umefukuzwa kazi. Hivyo ni mjinga sana wewe mwanaume.
Huyu hapa anaitwa Lazaro Mzaire kutoka Kongo, kasema peti yangu usikate tamaa Zumbe, maisha ndo yalivyo. Kama bosi Devi kakufukuza kazi na kitumbo chake kama mlima Kilimanjaro, basi njoo Kongo, tunakukubali sana, njoo upige show. Nitakuja mwanangu, bora hata huyu kanipa moyo. Kule mmefukuzwa, nimefukuzwa kazi kwa matusi, kwa vigeregere, huku tena nakuja nyumbani mke wangu atakumpromoshia matusi tena vile vile, huku bila bila, mnanchanganya mie nachoka. Tutaptapu.
Utachoka sana mwaka huu. Na huko Kongo utaenda na nini? Labda uende na ungo, upae angani. Maana hapo huna hata gwala, upo tu umejaza mamvi tu hadi kwenye kishundu, huna hela. Tafuta vibarua vingine fanya. Ukifanya vibarua vyako unavyopata pesa, ndio unaweza ukafanya vitu vingine, hata huko Kongo ukaenda ukatumia nauli. Sasa nauli, mwambie sasa huyo Lazaro akutumie nauli uende Kongo.
Lazaro unamsikia Bimlole huko, kasema unitumie nauli, nauli kipengele huko. Sina nauli mimi ya kuja Kongo. Lazaro anasema hata mimi mwenyewe nauli kipengele. Hiyo pesa ya kukulipia nauli mbabu mtu mzima kama wewe nitaifyokola wapi? Kumbe Lazaro naye mshenzi eh?
Kwa kweli kamua tu ajisemee ukweli wake wa moyoni. Hana pesa ya kukulipia nauli. Mtu mzima kama wewe babu mwenye mvi hadi kwenye kishundu. Jitafutie, tafuta hela mtoto wa kiume. Lazaro mwenyewe anayekuita Kongo huko kumbe mpukumalubu watu anajikuna upele anatoa unga.
Alafu njaa inauma, unaongea sana wewe mwanamke. Nipatie chakula nile.
Chakula mimi hela ya kununua mboga nimeifyokola wapi? Wakati nilikuwa nakusubiri hapa uje na chochote kitu, hata kisamaki ushike mkononi, tuje tupike mchuzi angalau tule na ugali. We umekuja mikono mitupu. Hamna chakula hapa.
Halo Shemtoi, mbona unataja hela kubwa sana hivyo mshikaji wangu? Hadi mzee wa watu kawehuka, anatia kelele. Ungemtajia tu hela ndogo, mimi nikajua labda fumanizi itakuwa ni 300,000 tu na 50,000. Mbona mahela mengi sana, bilioni 1.5 bro. Mbona hela nyingi sana, ana uwezo wa kulipa huyu?
Rashidi, wakati tunakuja huku nilikwambia kazi yako ni nini?
Kukulinda tu.
Nilikwambia kazi yako wewe unakaa kimya, unanyamaza, unaangalia kinachoendelea na ishu ya ulinzi, kunipa ulinzi mimi kuhakikisha nabaki salama. Sasa mbona kama unataka kumjomba? Kausha mjomba. Wewe unajua mahali nimemlipia shilingi ngapi huyu mwanamke?
Shilingi ngapi sasa?
Milioni 30 mahali. Halafu gharama ya harusi, mambo mbalimbali, sijui washenga, vitu vyote nimemaliza mimi, nimelipa milioni 50, milioni 500. Ni kama milioni ya fedha. Mengi, milioni nyingi za fedha nimegharamia kwa huyu mwanamke. Hata bilioni 2 zinaweza zikafika. Sasa mimi kwa kumuonea huruma, kwa sababu nimemfumania na mke wangu, yeye alipe bilioni 1.5. Kama atashindwa kulipa hiyo pesa, basi turudi kule kule kwenye spako, nimpake tu hapa Weche tumrekodi, tukamalizane mbele kwa mbele huko. Na wewe ungekaa kimya basi, uache wenzako wamalizane haraka haraka. Wewe kuingilia kwenye vitu ambavyo hujui vimeanzia wapi, ujue unaweza ukachukua wewe makesi haya yakakupandikiza wewe. Ni bora ukae kimya.
We, mimi lazima niongee kwa sababu siwezi kulipwa 25,000 kwenye kesi ya shilingi bilioni 1.5. Mimi ni mjinga kiasi gani hivyo? Kama mzee kweli ana uwezo wa kulipa hiyo fedha, mimi sio wa kulipa 25,000 bwana.
Rashidi, ushaanza kuingiza tamaa mshikaji wangu.
Tamaa kivipi?
Unaingiza tamaa.
Oya we, hizo pesa ni nyingi sana bwana.
Sasa kwani shida yako nini? We tulia, we tulia kwanza hapo bwana, kausha.
Mimi nilipe kwanza pesa zangu hapa, afu mambo mengine ndo yanaendelea.
Vijana nawasoma tu mnavyozipigia pesa zangu mahesabu. Hivi nyie, nani kawaambia kwamba kuna fumanizi ya bilioni 1.5? Yaani hapo hamna hamna, mimi nitawalipa bilioni 1 kwa sababu nyie ni vinyamkela. Akaunti yangu inasoma bilioni 3. Ila bilioni 3 zimo kweli saizi humu. Nimetumia pesa kichafu sana. Lakini bilioni 1 mimi nitalipa. Bilioni 1.5 haiwezekani. Bilioni 1.5 kwa mwanamke gani? Mwanamke mwenyewe hajui kuoga. Ananuka kimunyenge. Alo Shemtoi, kumbe huu mchongo ndo una pesa kiasi hiki? Bilioni 1. Mzee yuko tayari kulipa bilioni 1 kwenye huu mchongo. Mimi nikajua ni mchongo wa 150,000, vihela vidogo vidogo vya chai, ndio maana nikakubali kulipwa 25,000. Halo, sitakubali kulipwa 25,000 tena. Tutagawana pasu pasu ya pesa ambayo atakulipa huyu mzee. Kama sivyo, la sivyo, nitabwabwaja siri za huu mchongo na mchongo utakufa hapa hapa.